Baadhi ya wafanyabiashara ndogondogo maarufu wa machinga eneo la Tanganyika wamevamia eneo la katikati ya mji linalotumika kama stendi ya taksi na daladala ziendazo Bwiru na Airport, likijulikana stendi ya Mwaloni lililopo wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, hali iliyosababisha vurugu na kusimama kwa shughuli kwa muda wa saa 2 katika eneo hilo kufuatia tamko la halmashauri ya jiji kuwataka kupisha ujenzi wa soko la kisasa ifikapo Julai 1. Akiongea katika eneo hilo, mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Shiuma, Mohamed Dauda, na baadhi ya wamachinga wakabainisha sababu za kuvamia eneo hilo.
Kwa majina naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga mkoa wa Mwanza. Hii suluhu ya soko kujengwa pale ni suluhu kama ya miezi 6 hivi. Haijajulikana wamachinga wangu wataenda eneo gani. Nimempelekea mkurugenzi wa jiji kwa kumuomba kwa maandishi kwamba hao watu wanatoka wanaenda wapi. Yeye jibu alioandika ni notes tu ya kuwatoa hawa watu pasipo kuwapeleka sehemu yoyote. Na hao machinga kuja kuvamia hapa kwa sababu hitima pale imeshafika ni tarehe 1. Kwa hiyo machinga wamekuja kujiaminisha maeneo ambayo yako wazi, wamekuja kuweka, wamekuja kupanga vitu vyao.
Anaitwa Manga Ramadhani Hassani. Ndugu mwandishi, huu umati unaoona ni wamachinga ambao wamekosa mwelekeo, hawajui hatima yao iko wapi.
Na mwambie tumeshatoa mpaka barua.
Ndio maana kila huku unaona vurugu, huku unaona vurugu, kwa sababu ilitolewa notice tarehe 30 mwezi wa 6 kabla haijafika tarehe 1, wamachinga wa Tanganyika, wafanyabiashara wa market wawe wameshakabidhi maeneo kwa serikali, ujenzi uendelee. Lakini paka dakika hii leo tarehe 15 hatujajua hatima yetu, kwa maana hakuna maeneo ambayo yamepangwa ni rasmi kwa wafanyabiashara. Hakuna sehemu ambayo wafanyabiashara wanajua wanapelekwa wapi, angalau akidhi mahitaji yao ya 100 200. Sasa ndio maana eneo kama hili hapa la stendi ya Mwaloni ni eneo liko wazi na ni eneo hata 2014 watu walikujaga hapa, ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya watu wakawa wamepelekwa wapi? Stendi ya Tanganyika, ambapo ndo watu wanatolewa.
Tuko hapa kwa sababu tumeona baada ya muda watu wamekuja kuvamia eneo la stendi bila utaratibu maalum. Hatuwezi kupatiwa maelekezo ya kutosha, hatuna uongozi wote ule ambao umekuja kutuelekeza kwamba tukae hapa. Yaani tumeshtukia watu wamevamia maeneo, ndio maana watu wote tumekuja maeneo haya kushuhudia tukio kama hili. Ila bahati nzuri au mbaya, eneo hili halikugawiwa rasmi kwa utaratibu maalum. Kila mtu ameshika eneo bila utaratibu wa kuelekezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi uje utusaidie, kila mmoja aweze kupata eneo ambalo ni halali na awe na mazingira ambayo ni sahihi katika biashara zake. Hapa hakuna ambaye ana eneo ambao kwamba ameelekezwa na kiongozi fulani, hana uhakika wa kuweka biashara zake, ulinzi haupo wa kutosha, kila mtu aweka holela biashara yake. Kwa hatuna utaratibu wa kueleweka. Tuomba uongozi utusaidie, kama ni kutupimia maeneo, kila mtu ajue eneo lake ni lipi, ili tuweze kujua kama biashara zetu ziko kwenye usalama.
Hali hiyo ikamlazimu katibu tawala wilaya Nyamagana Alfred Madulu kutuliza vurugu hizo kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Nyamagana ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo, na kusema kuwa halmashauri kwa kushirikiana na viongozi wote ambao ni viongozi wa soko na viongozi wa machinga wameshapanga maeneo ya kuwapeleka kwa ajili ya kufanyia biashara zao, huku akiwaamuru waondoke mara moja katika eneo hilo la wazi ambalo wamelivamia.
Tokea mlivyopewa ilani ya kupisha lile soko, uongozi wa jiji kwa kushirikiana na viongozi wote wa masoko, viongozi wa machinga kwa maana ya Shiuma, muungano na viongozi wote wameshiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho, na sasa wanaelekea kukamilisha hili jambo kuhusiana na hao nyinyi mtahama vipi, mtaenda wapi, mtafanya biashara zenu wapi. Kwa hiyo maeneo yameshapangwa na nyinyi mmepewa tu ilani ya kwamba kuanzia siku fulani mnatakiwa kuwa mmeondoka, lakini aliyewapa ilani ameshapanga ni sehemu gani nyinyi mtakwenda. Kwa hiyo mimi nimekuja kuambia neno moja tu. Hili eneo kwa sasa, kwa sababu hamjaambiwa kuwa hapa, ninawaombeni shughuli zote zinazoendelea hapa ziache mara moja, msubirie, mtaambiwa mnaenda wapi. Ninawaomba kuanzia sasa kila mmoja aende kwenye eneo lake alilokuwa anafanyia kazi, na hili eneo mliache kwanza, mtaambiwa mnaenda wapi mara moja. Ninawaomba wote mtoke.
Hapa mkaendelee na shughuli zenu, mtaambiwa mtaenda wapi.
Baadhi ya wananchi wamewakemea wamachinga hao kwa tabia ya kujichukulia maamuzi kwa kuvamia maeneo ambayo hawajaelekezwa.
Tabia ya kuigomea serikali ambayo serikali hii ni sikivu na kuvamia, mimi siungi mkono. Hawa ni vijana, inatakiwa waelimishwe, kwa sababu serikali hii ni lazima iwatafutie sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kuvamia maeneo unavamia hapa, hiyo ni tabia ambayo si njema. Mtu aliyo mwema kama serikali hii ni njema, sasa mngakaa mnaichokoza kiasi hiki, siku nyingine itaona kwamba hapa sasa haivumiliki.